Kila upande umepata haki ya kuongea.
Ndio.
Ya kwa sasa imebaki ni maamuzi ya kamati, tunasubiri.
Mchakato umeuonaje lakini uko ndani?
Kawaida unajua unapoenda kwenye kusikiliza shauri, kila upande unapewa haki ya kuongea ambacho kimefanyika. Kwa hiyo
Okay, ukizungumzia sakata hili mliomba shauri lirudiwe ama msikilizo tena, pengine unaona kwamba uwezekano wa Feisal kupata kile ambacho anakihitaji upo?
Tunachoweza kusema sasa hivi ni kwamba tumesikilizwa, tunasubiri kamati itatoa maamuzi. Kwa hiyo labda mambo zaidi labda tusubiri msemaji wa kamati atakuja atatoa mwanga zaidi.
Tulisikia uwezekano kwamba mnakwenda kasi baada ya hili tena, majibu yakitoka vile vile mtakwenda kasi.
Unadhani ugumu ulikuwa ni wapi?
Tusubiri majibu yatoke, tutajua
Unadhani ugumu ulikuwa wapi katika sakata hili?
lipi.
Ugumu mara kwanza, mara pili, eh?
Hilo siwezi kuliongelea kwa sasa hivi.
Kwa nini wakili?
Na kwa sababu shauri tayari sasa hivi liko mbele ya kamati kwa maamuzi, kwa hiyo hatuwezi kutoa comment zozote kwenye shauri. Nafikiri sasa hivi ichukuliwe tu kwamba tumesikilizwa na kila upande umepata haki ya kuongea na kutoa hoja zake. Basi, kwa hiyo tunasubiri kamati.
Hali ya mteja iko vipi katika shauri hili?
Mmemwona hapo, yuko vizuri, yuko na mama yake. Asante.